Miujiza ya uponyaji ya Nabii David Owuor katika mkutano wa Nakuru wamesisitiza kuwa wagonjwa waliohusika waliponywa. Haya yanajiri huku baraza la madaktari nchini likiendelea na uchunguzi wa madaktari hao ambao wamesema watashirikiana na baraza hilo mpaka ukweli ubainike. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Eternally.
Ninawabariki milele.
Wakati wa sherehe za mwaka mpya, kanisa la Ministry of Repentance and Holiness linaloongozwa na kiongozi wa kidini David Owuor liliandaa mkutano wa kidini katika mji wa Nakuru, ambapo nabii huyo alidai kwamba baadhi ya wagonjwa wa magonjwa sugu kama saratani na HIV wameponywa.
Damu ya Yesu
Went to all of the sanctuary sites
ilienda katika zile sehemu zote fiche,
where the ARVs cannot reach,
mahali ambapo ARVs haiwezi kufika,
and which is why HIV has no cure.
Na hiyo ndio sababu ambayo virusi vya ukimwi havina tiba.
And so the blood of Jesus went there and did a military operation.
Tarehe 3 mwezi huu, baraza la madaktari nchini KMPDC lilitoa taarifa likisisitiza kuwa uponyaji huo hauna msingi wa kisayansi na kinaweza kuhatarisha afya ya umma. Baraza hilo lilibainisha kuwa madai ya kupona kwa wagonjwa wa magonjwa sugu yanahitaji ushahidi wa kisayansi na kitabibu ili kuokoa maisha.
Kwa hakika katika taifa letu la Kenya tunao madaktari wa ngazi za juu ambao ukiangalia kwenye mkutano wa Menengai 8 ambao umefanyika juzi, kulikuwa na madaktari wa serikali pale ambao wamehitimu na serikali inawajua. Kwa hivyo tuko tayari kwa ajili ya uchunguzi wowote ule ambao utaletwa na hao madaktari.
Kwa upande wake, Nabii Owuor amesisitiza kwamba kufikia sasa jumla ya watu 30 wanaoishi na virusi vya ukimwi wamepona na stakabadhi za matokeo ya matibabu zitawasilishwa katika bunge la Seneti. Madaktari waliokuwemo katika mkutano huo sasa wamevunja kimya chao. Daktari John Mureithi ambaye ni daktari wa upasuaji na anayesema ni mwenye ujuzi wa zaidi ya miaka 10 amethibitisha kuwa wagonjwa waliodai kupona walifanyiwa vipimo vya kimatibabu ambavyo vilithibitisha matokeo yao. Na kulingana naye, wagonjwa 30 waliokuwa na HIV sasa wanashikilia matokeo hayo ya kitabibu. Daktari Rispa Wambua anadai kwamba kutokana na matokeo ya kliniki wagonjwa hao wamepona na hivyo ni vyema wanasayansi kufanya utafiti wa kina ili kuthibitisha madai hayo. Madaktari hao ambao kwa sasa wanachunguzwa wanasema watafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Afya na KMPDC hadi maelezo yote ya kitaalam na yasiyo ya kitaalam yatakapotathminiwa kikamilifu. Elizabeth Atieno, TV47.
Tuangazie.